Twende basi.
Nyanzobe, unanihakikishiaje usalama wangu? Mimi endapo nitaingia humu ndani afu nitakutwa.
Koi, muda wa kurudi mume wangu naujua mimi. Na huwa akishaenda kwenye kazi zake za mkaa, anachelewaga kurudi. Muda mwingine mpaka anarudi jioni kabisa kiza kimezama. Kwa hiyo usijali, twende.
Naogopa bana.
Twende bwana.
Naogopa. Niangalia vizuri.
Mke wangu nini hiki? Kitu unachoninyima unampa mwanaume mwingine tena kwenye nyumba yangu. Sina kuuliza. Sina kuuliza. Nyanyuka. Ndani.
Vipi? Sania yumo humo? Twende mtaa wa pili.
Rubigisa mpenzi wangu, ina maana mimi kuchelewa kidogo tu wewe ndio umenuna?
Hapana, sio sababu ya kuchelewa kwako. Sababu ni kwamba kwa nini nikikuita kwangu kuja uji, lakini nikikuita chini ya miti kama hivi unakuja? Sababu ni nini?
Rubigisa, mambo mazuri hayahitaji haraka. Muda ukifika mi kwako nitakuja tu.
Nimenusa! Hatimaye nimegundua harufu ya Sania inatokea hapa. Zalian, haina haja ya kujiuliza maswali mengi. Hawa ni watumiwa, wana nguo ya Sania. Tuwapeleke.
Msipo mase ulikwe nitawau teo. Mmenielewa?
Hapana Chifu Kimonyile, sisi hatujui lolote.
Acha uongo mbwa wewe. Wanakuongopea.
Na kama hamjui chochote, mbona nguo ya Sania imekutwa kwenu?
Hatujui lolote.
Mbona mbea wewe?
Nisikilizeni. Msiposema ukweli, mtanijua mimi ni nani. Kunduchi. Semeni ukweli.
Lala inama hapo wewe.
Hataki kusema ukweli. Wewe nadhani umeona kilichomkuta mwenzio. Sasa naomba uniambie ukweli. Kunduchi. Naona huyu ni bora kafie mbele ya wanaimaya, ili wanaimaya wajue mimi nimekasirika. Mchukue.
Sawa Chimonyile. Chimonyile, angalia panga hilo.
Potea!
Ita kamtafute Zalian. Mwambie mrudi kwenye ngome haraka sana ili tupange mipango mingine.
Sawa. Kimekufa kweli. Monyile una hatari. Takupa dada sawa.
Chimonyile, ni hapa kubwa hili. Nimekuta kitambaa cha Zalian pale pale nilipokuta kitambaa cha Sanian. Yaani mimi naogopa. Fanya kitu Chimonyile, kitambaa hichi watoto wote wanapotea kwenye maya yetu.
Sketa kunipiaja vyohi. Ina maana watoto wangu wote wawili wanapotea, halafu hawajulikani wamekwenda wapi, na badala yake vinarudi vitambaa. Kuna mtu atakuwa ananitafuta,
Na sio mtu, yani watu.
na kama wanaimaya wameungana kwa sababu ya kufanya vitu hivi, watanitambua mimi ni nani.
Chimonyile, mimi naogopa kufa.
Wewe ndiye msaada wangu uliobaki. Dada zako wote wamepotea na hakuna hata mmoja aliyerudi. Sasa wewe ndio tegemeo langu kwa sasa. Nahitaji uanze kufanya kazi yangu. Nahitaji uwanyonye wanaimaya damu wote mpaka waseme ukweli, wanangu wako wapi.
Wewe Chimonyile, wewe ushaanza kudata, wewe ushaanza kuachizi. Sasa unaongea na mdoli. Unaongea na mdoli kabisa, mdoli utakusaidia nini?
Funga mdomo.
Chimonyile, huu ni upuuzi, unafanya nini sasa hivi?
Mimi ndo najua nini nafanya. Nenda katekeleze agizo nilokupatia. Sawa?
Sawa baba.
Chimonyile kimeenda. Kile ni kinani kile?
Yule ni mwanangu.
Kumbe mdoli mwanae Chimonyile. Ah. Basi poa, hapo nimekupata.
Fanya kazi yako bana. Angalia tunao sikuue.
Gonile. Wewe ni mtoto wa Chief Kimonyile?